Asalamu alaikum mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Nanyenje Manga. Na hii ndo asili yetu wana Nanyenje Manga. Leo bwana, nimepata bahati ya kufika katika mji wetu mkongwe wa kihistoria wa Mikindani. Nipo hapa leo tuweze kufahamu historia ya mji wa Mikindani, asili yake na vyakula pia vinavyopatikana hapa. Karibuni sana muweze kunifuatilia, na mtangazaji wako ni mimi Amina Ali, na hii ni Nanyenje Manga, Nanyenje Pwani. Bi Fatma, karibu sana.
Asante, nishakaribia.
Sawa. Sasa watu wa Nanyenje Manga leo wanataka wajue historia ya mji wa Mikindani ilianzia wapi, labda kwa ufupi.
Hii historia ya mji wa Mikindani zamani pale, kusema kwenye Kimakonde kinafaa.
Twende tu, wanaelewa tu Wananyenje Manga.
Ehe. Tangu paya mnaikala hwipa pamoja na wazee wetu, mambo yote ndani.
Ehe. Hello. Mhm. Mm.
Mwali akahumia panda, akamenia tu kuhumia panda wala baibui kutwa na baibui, akaenda mposa amone.
Mhm. Mhm. Yaani unasema kwamba enzi hizo binti alikuwa anafungiwa tu ndani mpaka anakuja mtu wa kumposa,
Ehe. Aonekane mwanamme aja apose.
ehe, ndo anamuona.
Ehe. Na anapomuona basi anamuona mwanamke, anamuona baba, ehe, wazazi.
Wazazi.
Kwa hiyo mwenyewe mwali una nani, unachimba shimo katika nyumba ya babako na mamako, unachungulia yule anayeongea nje, unachungulia ndo huyu, unarudi ndani.
Mm. Mm. Ah, kumbe mchumba ndo huyu. Ehe.
Basi mpaka siku ya ndoa wanaozesha, wewe mwenyewe huna taarifa, mkuozesha mwanamume ndo huyu, leo hapa ni sherehe yako ya harusi. Haya, harusi tayari, unachukuliwa unapelekwa kwenu. Yaani unaenda kisimani, unakuwa kwenda kwa bwana kule, kama unaenda kisimani umeshika mtungi. Sisi tulikuwa tunalikuwa madoo, mtungi wa udongo, si unaujua?
Eh, naujua.
Ndo madoo yetu. Mtungi wa udongo unachukua, umevaa baibui, safari kisimani. Unachotea maji kule, unarudi, unafika nayo ndani.
Sasa mtu akisikia neno Mikindani, yani inamaanisha nini ile neno Mikindani?
Neno Mikindani, yaani kila kitu kinakuwa ndani, hakitoki nje.
Ndani umomo.
Hakitoki nje.
Ah, ndo maana ya neno Mikindani.
Ndio Mikindani.
Ah, na hiyo ndo historia yake kipindi hiko ilivyokuwa.
Kila kitu ndani, Mikindani, ndani hakitoki nje.
Na asili ya watu wa Mikindani ni yani ni wakoje?
Asili yao ni wa Makonde tu wa kawaida tu kama hivi.
Lakini mbona tunaona kuna masinga singa pale kama watu wenye asili ya Kiarabu
Wanaingia sasa
siku hizi?
siku hizi ndio unapo hawakuwepo.
Zamani hawakuwepo. Nikahisi sasa la
Na sasa hivi lika hii inayoingia hii kwa ajili ya kutafuta sijui dawa, kujikoboa, kujiweka katika nywele. Mtoto wa sasa anakosa kuweka dawa nywele akazisokota.
sasa bibi, tunaambiwa kwamba zamani pia Waarabu walikuwepo hapa wameishi.
Waarabu walikuwa wanakuja wanakaa na kutokea
Sasa sio ndo hao wameacha hii mbegu tunayoiona sasa. Kwa hiyo Waarabu tunawaona hawa wakuja.
wao Waarabu nao waona hao wakuja.
Ah, sio ambao walikuwepo tangu enzi hizo.
Amna wa zamani hawapo.
Lakini pia kulikuwepo na Wajerumani.
Jerumani alikuwepo, alipokuja Jerumani akafanya nani zake za kutoka pale, akatoka yeye alichimba shimo kule chini ya boma kule, akukimbilia.
Eh.
Kama unafanya ubishi anakutia katika shimo.
Yaani ubishi labda kwa mfano wakikutuma kazi umekataa, ndo anaenda kukutosa mwana.
Kukutosa kwenye shimo.
Hasa kwenye hiyo shimo kulikuwa na nyoka au mamba au ni kisima tu cha maji?
Ni kisima wala hukuwa maji.
Kisima tu kikavu
Alijenga tu.
kwa ajili hiyo.
Na watu wengi wameangamia.
Ese.
Watu wengi wameangamia.
Kipindi hiko labda ulikuwa na umri gani?
Niko msichana binti, mpaka akatoka Jerumani akaja Mwingereza.
Binti binti tu. Mwingereza.
Alipokuja Mwingereza wakasema tupigane, anaingia nani? Nyerere.
Nyerere.
Wakasema tupigane. Nyerere akasema hata tufanye siasa.
Mm.
Wakaelewana Mwingereza na Jerumani na Nyerere.
Na Nyerere.
Jerumani akahama akamwacha Mwingereza, na Mwingereza akahama akamwacha Nyerere.
Sasa nikurudishe nyuma kidogo Bi Fatma. Wakati Waarabu wanakuja hapa walikuwa na biashara ya utumwa.
Sasa labda mimi ningependa hapo kufahamu, ina maana hakukuwa na viongozi kipindi hiko kuweza kutetea wale watu ambao walikuwa wanachukuliwa wenye utumwa?
Ilikuwa ni mila.
Mila. Na walikuwa wanakubali.
Wanakubali.
Na mabadilishano ilikuwa ni nini na nini?
Mtoto na nguru.
Nguru. Kwa hiyo ina maana asili ya nguru sio sisi huku wana kusini, wameileta Waarabu.
Samaki nguru. Wameleta ya Waarabu na nani yao hapo. Unaona nani yao waliotuletea nguo. Iya.
Kwa hiyo nguru na mtoto. Anakupa nguru.
Anakupa, unampa mtoto, anakupa nguru.
Yaani walikuwa wanakuwa wakubwa au ni vile vipande vya kuchepachepа kama tunavyoona siku hizi?
Amna, anakupa nguru nzima.
Na wewe unakubali.
Wewe unakubali. Na mtoto utoi wewe mzazi wa kike.
Mwanaume
Akitoa mjomba. Kama mimi nikizaa mtoto kama nilivyozaa yule, akaja ndugu yangu akachukua anampeleka pale.
anamchukua anampeleka. Aise, kumbe ilikuwa tabu sana. Na vyakula vya watu wa Mikindani labda ni vyakula vya aina gani ambavyo huwa vinapatikana hapa?
Ilikuwa ni mila sana. Watu wa Mikindani ubwabwa wa mtama.
Bobo wa mtama.
Mtama. Unakwenda kulima ulimani huko, unavuna, unatwangwa, unasagwa, unapika. Chakula.
Mboga
Mboga samaki walikuwa hawapotei kwa sababu bahari
walikuwepo wengi kipindi hiko, iko karibu.
palikuwa na samaki walikiitwa milimba.
Yaani hao ndo wanakuwaje labda milimba?
Milimba hao ni warefu alafu ni wakubwa. Na tukinunua moja senti 1.
Moja senti 1.
Mmoja yule senti 1. Ukiwa na senti 2 unapata wawili.
Lakini pia Bi Fatma, tunaona wanawake wengi wa pwani wanapenda kujistiri. Labda ni kwa nini imekuwa yani asili hiyo wanawake wa kipwani kujistiri?
Asili kwa sababu imekuja asili ya Kiarabu ile sasa inakuwa kama
Mazoea.
na Uislamu. Sana Uislamu.
Kwa hiyo ndio imekuwa kama utamaduni wenyewe.
Utamaduni wetu wa Uislamu. Huwezi ukatembea bila nguo kujifunika.
Mpenzi wetu mtazamaji, tunaendelea na kipindi chetu cha Nanyenje Manga, na kama nilivyowaambia nipo na Bi Fatma Khatibu hapa. Ehe bibi, naomba labda tufahamu ni kitu gani ambacho unakikumbuka kilikuwepo kipindi hiko Mikindani.
Yaani simba.
Kulikuwa na simba.
Simba. Kuna alikuwa na wenzetu wanakaa Kilimani huko Likonde.
Ya, kuna sehemu inaitwa Likonde.
Walikuwa wanateremka na mitungi kuja kuchota maji kisima gani? Cha kale.
Kile kisima cha kale.
Wanalikuwa wanakutana na simba. Simba anakuja kwa kule kule katika kisima cha kale kule kulikuwa na miembe mikubwa mikubwa, ndio wanajificha.
Ndo anajificha pale.
Wanawake wanapong'oa nyasi, sasa unajua nyasi, nang'oa nyasi wanasimamisha. Sasa simba yeye akija analukia nyasi, anafikiri binadamu. Akilukia pale, yes, amshaingia simba.
Ndo mnajua ehe kashaingizana. Watu mnatawanyika tena.
Watu sasa hizo uko ndani utasikia vurumashi tu nje, unajua bwana yule amekuja leo.
Hakuwa simba makaratasi lakini maana huku kusini tabia hizo zipo.
Amna, amna. Simba ya karatasi akufika kwetu, alishia huko huko na nguruwe na kuendelea Maranje na kuendelea mbele, ndio alikoishia simba karatasi.
Alishaga wapi? Ndo alikoishia simba karatasi. Huku alikuwa hafiki.
Afika huku kulikuwa tu na simba kwa kawaida, lakini alikuwa na yeye mkali.
Sasa ni mwaka gani mara ya mwisho kuonekana labda huyo simba?
Kwa mwaka hapo nimepitiwa
Ila ni muda mrefu.
muda mrefu
Kwa saizi haijawahi kutokea tena, au hata fisi hamna.
hata haijatokea na wala hawajafika wala hawajaonekana. Mwaka wa mwisho walikuja wakanikuta mimi bombani pale natawaza, nataka niende naenda msikitini.
Simba.
Hawaona wale wenzangu wanaenda msikitini ama mimi
Hasa ukujua kwamba ni simba.
hata sikujua, kwa sababu si wanatocho wale macho
Macho yao yani wanawaka, kwa ilikuwa usiku, ni alfajiri tuseme.
usiku alfajiri saa 11:30
Ukahisi labda watu wanaenda msikitini.
wanaenda msikitini. Mimi tawaza nikamaliza kidogo, akatokea mwanzangu.
Ikawaje sasa?
Kutokea mwanzangu akawa baada ya kutoka mimi pale bombani, akaja mwanzangu.
Ehe.
Kuja mwanzangu anawakuta simba wameinama wanakunywa maji, ananiita, kwani wewe mama Mabangi? Kwani wewe mama Mabangi?
Kwa hiyo na yeye alikuwa hajajua.
Hajajua hakuna kitu, kimya. Mimi naona nikukuyambira nikukuchema uniitike, kwani imekuwa kuwaje?
Ehe.
Kwani swala hiyo ni kwa kalembela? Basi akapita Pita kanikuta sikitini. Sasa nipa ni wakujija vanu pa bomba payo ninama vavili. Nipa nikutenda wepo alafu nilongela maneno mabaya. Nikasema sio mimi. Mimi baada ya kutawadha nimekuja msikitini humu. Aha. Tumeswali, tumemaliza, tukitoka nje. Tukifika bombani tunakuta minyayo.
Ndio mkajua kwamba he.
Simba. Watu jamani, simba wamekwenda mpaka kwa Madidi kule, wakashika ng'ombe, wakamburuza, wakampeleka huko kwenye nani karibu na hospitali ya kanda, wakamweka ng'ombe.
Nice.
Wakaitwa askari, simba yule akapigwa akafa.
Na ndio ikawa sasa hapo vurumai za Simba zimeisha.
Basi
Alafu kuna jina hapo nimelisikia umelitaja la Mama Mabangi.
mimi mwenyewe
Wewe mwenyewe. Lilitokea wapi labda hili jina?
ile jina niliolewa na mume wangu. Si mume wangu alikuwa anafanya kazi kwa mabanyani Wahindi hao.
Wahindi. Ehe.
Fanya kazi tena alikuwa dwarf. Fanya kazi sasa sijui akimuita, bwana wewe mimi nimeshindwa. Sema wewe mbona unakuwa kama unavuta bangi?
Ndio chanzo cha hilo jina.
Ndio chanzo chake.
Kwa alipozaliwa mwana wa kwanza ndo akampa hilo jina.
Wakasema huyu si mabangi tu, babake alikuwa anavuta bangi.
Aise bibi, mimi nashukuru sana. Nadhani watu wameweza kusikia mambo mengi kuhusiana na Mikindani ambayo tulikuwa hatuyajui.
Ndio.
Jamani, Mikindani kulikuwa mpaka na simba. Watu wengi tulikuwa hatujui, lakini bibi hapa ametuambia walikuwepo simba na mambo mengine mengi sana. Kuna samaki nasikia anaitwa nguva. Ushawahi kumsikia labda samaki au kumuona?
Nguva Nguva nimemuona na wale mula wanamula, mimi simtaki bila kukufika.
Huwa wanasema kwamba hujua anakuwa mtu na chini ni samaki, ni kweli?
Juu anakuwa binadamu, sura ya binadamu kabisa.
Kabisa, na ana nywele
Chini anakuwa samaki.
samaki.
Sasa kama ni nguru yule, kama mwali anatumia hedhi kama unavyotumia wewe.
Kwa nenda kila mwezi.
Kila mwezi anaenda.
Jamani, mmesikia hayo mambo ya nguva bibi anasema.
Kila mwezi anaenda. Kila mwezi anaenda. Kila mwezi anaenda.
Na hapa ishawahi kutokea amepatikana kwa wavuvi?
Kwa hapa hajatokea.
Haijawahi kutokea
Hajawahi kutokea, lakini ndo alitokea kipindi cha zamani.
hapa hapa Mikindani, lakini na akaliwa
Hapa hapa Mikindani hapa. Watu wanamula mpaka sasa hivi. Mimi mwenyewe nipo ndani wamenichezea, walileta nyama hii ya nguruwe.
ya nguva ukakataa kula.
Nikakataa, nikasema sitaki. Hata baba alisema msimpe huyo, kuleni tu nyinyi wenyewe. Wakala wenyewe.
Na unazungumzia vipi maadili kiujumla ya watu wa Mikindani? Yaani wana maadili yapi labda?
Sasa hivi
Tangu zama hizo na mpaka sasa hizi maadili yao yapoje watu wa Mikindani?
maadili yao ndo kama kawaida tu, hayakuwa na maadili mabaya, ila sasa ndo unapoingia maadili mabaya.
Na kwa vile mji unachangamka.
Na vizazi vyetu vya sasa hivi
Na unawaambia nini watu wa Nanyenje Manga kuhusu kutunza miji ya kihistoria kama hii ili vizazi vyetu vijavyo waweze kutambua historia za mababu zao na mabibi zao na jinsi mlivyoishi?
uwezo ukamwambia wewe mtoto akakuelewa bila kuficha. Usiende baharini huko, ukienda baharini usifanye hivyo, hakuelewi.
Kwa wanakiuka zile mila na desturi.
Hakuelewi hata kidogo. Utasikia uongo bibi, uongo. Anakuambia muongo. Basi nibaki hapo tunawaangalia tu.
Sasa unawaambia nini watu wa Nanyenje Manga ukiwa kama mkazi wa Mikindani na mtu ambaye umeishi tangu enzi hizo mpaka sasa, umeshuhudia zile vita na unasema kwamba umezaliwa mwaka mmoja na Dr. nani?
Dokta Wilson.
Livingstone. Umezaliwa naye mwaka mmoja.
Mwaka mmoja 45.
Mwaka gani? 1945.
45.
Na yeye anakufahamu.
Yeye na mimi ananifahamu. Hapa ameniambia kila mwisho wa mwezi ninaenda kuchukua hela.
Na nimesikia kuna jina lako pale.
Kila mwisho wa mwezi naenda kuchukua hela.
Sasa unawaambia nini watu wa Nanyenje Manga kwa kumalizia, labda wakusikie Bi Fatma Khatibu anatuambia nini?
Hata kusema sina. Maana tutachosema chochote tena ulongo badanange anapata. Badanange ankupata ankula ankushiba.
Ndio maana anatudanganya.
Sasa mimi nawaacha tu kama ilivyo.
Basi mimi nashukuru nimeweza kufahamu vitu vingi sana kuhusiana na mji wa Mikindani. Natumaini hata watu wa Nanyenje Manga pia wameweza kujua vitu ambavyo walikuwa hawavifahamu. Kama wanavyokuambia Waswahili, mwenye asili huwa haachi asili. Na wana Nanyenje Manga, hii ndio asili yetu. Bila shaka leo mmeweza kujifunza na mmeweza kusikia mambo mengi sana kuhusiana na mji wetu mkongwe wa Mikindani. Kama mlivyomsikia mwenye Bi Fatma Khatibu, mwenyeji wetu hapa ameweza kutuambia mambo mengi sana.
Niwaombeni sana msiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, na hii ni Mtwara Online TV, habari kiganjani kwako. Hadi hapo wakati mwingine tena.